Mike Sonko responds to Margaret Nduta trending story about drug trafficking, and Sonko, while addressing the nation, he has said the following. Listen here.
Story ya Margaret Nduta, yule alikuwa anyongwe pale Vietnam. Kuja nikupatie story sasa. Sasa hapo nafikiri tuko poa sasa, eh? Umeona ile madawa na deal nayo na nimeonyesha pale si Vietnam. Sasa Margaret Nduta, kulingana na story nasikia alishikwa the year 2023. Sasa huyu Margaret ambaye amehukumiwa kunyongwa in Vietnam, kesi yake ni fupi sana, ni ndogo sana. Inasemekana alibebea mtu anaitwa John Dawa. John, songa nyuma kidogo, hapo sawa. Alikuwa anabebea mtu anaitwa John Dawa. DCI, hebu tusaidie huyu msichana. The only way to rescue this Kenyan woman, DCI airport. Nani alimsindikisha? Maybe John alimsindikisha Margaret mpaka airport. Tuangalie namba, wazazi wa Margaret, peaneni namba ya simu ya Margaret. DCI watoe data ya Safaricom. Tuangalie alitoka Kenya wakati gani akienda hizo nchi alipitia ndio afikie Vietnam. Kwa ile data ya Safaricom, ile printout, lazima utapata communication ya mwenye alituma Margaret na dawa. Huyo ndio anafaa ashikwe, apelekwe, anyongwe, Margaret aachiliwe. Kwa sababu kama huyu Margaret, wacha nimtetee, wale watu ubeba dawa tumeona kwa masinema, mamovie na mambo mingi, wao hubeba dawa kupitia huku chini kwa sehemu nyeti, inafichwa huko ndani, ama wengine wanabebeshwa na tumbo, vitu kama hiyo. Lakini kwa mtu anawekewa dawa kwa bag, anapita nayo airport zote, maskini ni kama ni mara yake ya kwanza, haelewi vile hii mambo ilikuwa. Ni mtu amefanya tu kutumiwa na the real drug trafficker ama the real drug dealer. Kwa hivyo uchunguzi ifanywe, mwenye alimbebesha ashikwe, alafu sasa tu exchange. Hapo serikali inaweza ingilia sasa, waseme CCTV footage ndio hizi, huyu ndio alimfikisha airport na huyu ndio alimpatia dawa na huyu ndio John, na tumemshika, tumefanya investigations kwa printout ya Safaricom, ndio huyu. That is the guy ambaye anafaa kunyongwa, si yule ametumwa na labda mimi nadhani Nduta alikuwa hajui. My opinion.
It's my hope you have listened to Mike Sonko. Na Sonko hapo ana make some sense. Sonko hapo ameongea vizuri sana. By the way, the only way we can rescue Margaret Nduta from Vietnam ni kupeana mwenye alikuwa ana communicate na yeye tangu Nduta atoke hapa Kenya, a travel all the way, I think ni Ethiopia, from Ethiopia akajipata Vietnam. So mwenye alimpea hii parcel, so walikuwa wana communicate na yeye juu huwezi letewa parcel na mtu mwenye amu communicate na yeye. So it is up to government of Kenya na DCI hapa Kenya kutrack hiyo information yote. After that wapeane kila kitu ndio waweze kutrace mwenye alikuwa anaongea naye ama yeyote mwenye alicommunicate na Nduta before atoke Kenya na before afike Vietnam, ndio waweze kumuokoa kutoka kwa hii gori yote ako naye. Na wewe kama Mkenya, we unaona Nduta amefixiwa kwa hii story ama wewe kwa side yako unaweza sema nini? Comment section, just comment something there, nipee maono yako. You can give me your views. We unaona aje? Nduta ni innocent ama ako na makosa ama ni kitu alikuwa anafanya na ngori ikamwangukia ama akamess up? Wewe unaweza sema nini? Anyway, bani wa Mitu Show nani iloli ya Umbea, you can subscribe to my YouTube channel and follow on my social media platforms. Bye bye. Thank you.